Bana, kama ulikuwa unajiuliza Nana Dollz anafanya deal gani mjini tofauti na vile ambavyo pia tunamfahamu ni mwigizaji maarufu. Bana, huyu ni mfanyabiashara moja mzuri sana. By the way, tumemkuta kwenye mabanda ya Sabasaba akikimbizana na mishemishe za mjini. Hongera sana kwanza.
Asante.
Hii ni nini kwanza? Kwa mtu ambaye hafahamu labda kwa mara ya kwanza Nana Dollz anamuona kumbe anafanya tena biashara zake zingine nyuma ya uigizaji.
Yeah. Hii ni Starling. Ni Starling ni kampuni ambayo inazalisha sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, sabuni za yani kila kitu, yani kuna mafuta. Sasa ni kampuni ambayo pia niko nayo kwenye business, nataka nitengeneze brand yangu ya mafuta mimi mwenyewe. Lakini for now tuna kama sabuni za kuoshea vyombo, sabuni za kufulia, sabuni za kudekia, yani kila kitu.
Mtu akisikia kwamba Nana Dollz anataka kutengeneza brand yake ya bidhaa kama hizi, hii inamaanisha kwamba utaanza kuproduce mwenyewe kabisa kwa mkono wako mwenyewe, ama tunaweza tukawa tuna deal na kampuni fulani ambayo labda inaweza ikawa inafanya vitu hivi?
Nitaanza kuproduce mimi mwenyewe. Of course, mimi bado siwezi kusema nina mashine za kutengeneza mafuta na nini, lakini formula, kila kitu jinsi mimi ninavyotaka nitawaelekeza, alafu wao sasa ndo watanitengenezea.
Sawa, masaa mara nyingi tunaonaga nyie mnakuwaga mnafanya promotion za bidhaa kama hizi. Vitu gani ambavyo pia huwa mnavizingatia kwenye hizi product ambazo pia mara nyingi mnafanya nazo sana kazi?
Ubora wa products, kwa sababu kama mimi product nyingi sana nazitumia kwanza. So tunapokuwa, unajua watu hawajui kitu kimoja. Muda mwingine tunapokuwa tunaanza kuingia mkataba, tunaingia labda a month hata kabla ya kuanza kutangaza zile bidhaa. So kama hapa unavyoona bidhaa nyingi sana mimi natumia, kama hii sabuni ya kuogea natumia, sabuni ya kuoshea vyombo, sabuni ya kufulia, kwa sababu ni vitu ambavyo navihitaji daily basis za kila siku. Yeah, so huwa tunatumia kwanza na kuangalia ubora. Mimi nilishawaambia watu kama nitatumia product yako mimi haitonifaa, siwezi kwenda kuwaambia watu wengine watumie hiyo product. Yeah.
Sawa, labda pengine mtu anaweza akasema bana Nana Dollz anatumia bidhaa hizi. Zimebadilisha kwa asilimia ngapi kwenye mwili wako hizi bidhaa ambazo pia ule muonekano wa bidhaa wa Nana Dollz wa mara ya kwanza ni huu ambao yuko nao, ama kuna kitu ambacho pengine kimeongezeka?
Unajua watu wao wanafikiri soft life ni maisha yani yale mpaka uwe na hela, lakini hapana. Ukipata tu bidhaa ambayo ni nzuri na ina ubora, shower gel ni shilingi 5,000 tu, only 5,000, lakini ni shower gel ambayo natumia mimi. Ngozi yangu wewe unaionaje? Wewe unaniona live, umeelewa?
Umepoa.
Na ni 5,000 tu, lakini mtu anaweza kuhisi labda umeenda kununua kitu cha milioni 5, milioni 3, milioni, yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana mama mpambanaji tena.
Asante sana
Nana Dollz aka Mama
Mama Soraya.
Soraya.
Yeah.
Anaendeleaje kwanza katoto?
Ajambo, sasa hivi ameanza kula, kwa hiyo nimemwacha nyumbani. Unless otherwise mngemkuta hapa.
Okay. Unamwachaga nani mtoto ukija kwenye mbishembishe kama hizi?
Na dogo zangu wako nyumbani.
Kwa hiyo ikifika ile siku ya mama duniani, Nana Dollz naye anasherehekea, sio tena mwanamke ambaye ama mdada ambaye tulikuwa tunamuona kwenye game.
Jana. Sasa hivi mimi ni mama. Nawaambiaga watu mimi sasa hivi ni mama tena mwenye mtoto mchanga. Yeah.
Imebadilisha kiasi gani labda kwenye kuitwa mama, maisha yako ambayo tulikuwa mara nyingi ulikuwa unaishi mara ya kwanza, imebadilika kwa kiasi gani?
Kila kitu. Malengo, responsibility. Yaani mimi sasa hivi purpose ya kuishi. Yaani mimi sasa hivi niseme naishi kwa ajili ya ule msichana wangu, mtoto yule. So yani kila kitu kwenye maisha yangu kimebadilika. Siwezi kutoka tu yani bila sababu kama hivi. Inabidi nifikirie kwamba kuna mtoto, so na muda maalum wa kukaa nje, na muda wa najua muda gani namuacha, muda gani niko naye.
Tulikuwa tunapiga story na Shilole juzi kati pale ofisini kwake, nikawa tumemuuliza kama ana marafiki. Ni hii inamaanisha kwamba labda pengine Nana Dollz kwa sababu tayari ameshakuwa mama, kuna baadhi ya marafiki ambao tulikuwa tuna roll nao, tuna ball nao, tumewapunguza kwa sababu Nana Dollz tayari ni mama.
Mimi pia sinaga marafiki and I think she's right. Yaani marafiki wanawake kwanza ni masnitch, hicho ni cha kwanza. Alafu ni watu wenye wivu sana. Alafu marafiki wa sasa hivi ni watu fulani hivi ambao wao wanataka wajue unaishi na nani, wajue nani anakuweka mjini, kwa nini unavaa vizuri, kwa nini unakula vizuri, kwa nini unaendesha gari kali, kwa nini maisha yako yanaenda.
So watu ambao unasema yule mimi rafiki yangu leo, mimi I have a friend yuko niko naye hapa. Nina marafiki naweza nikacount ambao sio watu wa mitandao na sio mtu yani wa social media, sio, ni marafiki ambao nimeanza nao tangu chuo, wengine tangu high school. Wako wanne tu. Na ni mtu ambaye unaona niko hapa, nipo kazini, lakini ni rafiki yangu amekuja kunisupport. Shishi nahisi marafiki wale walikuwa wanaongelea ni wale marafiki wa klabu raha tu, lakini ukiwa na matatizo huwezi kumcount mtu yoyote. Yeah.
Kuna namna ambavyo pia baada ya kuzaa wewe ume maintain vipi mwili wako? Watu wanasemaga bana mara nyingi
Sexy mama. Sexy mama. Unajua watu hawajui kitu kimoja. Kuzaa sio kuzeeka. Mimi nimezaa after 2 weeks I think nilisha bounce back. Nilikuwa sina tumbo. Huwezi kunikuta mimi nimekaa yani kama wale, unajua ule mama ambaye yani ndo mwenye mtoto, nywele ziko vibaya, sijui sieleweki eleweki. Huwezi kunikuta hivyo. So watu wengi wanajizeesha wao wenyewe. Yaani mtoto anaamua yeye kuzeeka, kuzaa sio kuzeeka. Mimi mtoto wangu sasa hivi ana miezi 6 na wiki 2. Lakini wewe ukiniona hapa nisivyokuambia kama na mtoto au nisingempost, ungejua mimi nina mtoto.
Ilikuwa ni ngumu.
Ngumu. Yeah, so ni just kujipenda tu. Just take care of yourself. Ukiwa mama sasa ndo usiwe ndo mama mama mama. Hey, no.
Wadada siku hizi wanaogopa, wanasema kuzaa kunapunguza shape.
Shepu gani? Waongo. Ukizaa ndo unatanuka, afu unakuwa mtamu balaa.
Umesemaje Nana Dollz? Ukizaa unakuwaje?
Unakuwa mtamu sana.
Ah.
Unakuwa mtamu balaa.
Okay.
Walozaa wanajua hichi kitu tunachokiongelea. Na wanaume wanaodate na wanawake. Wenye watoto wanajua. Kizaa balaa sana.
Kwa hiyo unaniambia kwamba hata wakina Karen Simba baada ya kuzaa wamekuwa watamu zaidi.
Wa moto unamwonaje? Unamwonaje?
Amekuwa mtamu.
Unakuwa mtamu, yani watu wanakuwa wa moto wa moto, yani mtu Yeah.
Okay.
Hey, umekuwa mama, naamini maisha yako yamebadilika kwa kiasi kubwa sana, lakini naona bado kuna comments ambazo una commentiana na marafiki zako hasa Dullvani pamoja na Othman. Ungependa mwanao akutane nazo akikua zile pale?
Of course those are my friends. Unajua watu hawajui kitu kimoja. Watu wengi wana catch feelings, hawajui kama mimi na Dullvani ni marafiki. Tena ni marafiki wa karibu mno. Kwa hiyo whatever unachokiona ni tunataniana, tena in a very good way, in a very positive way. So hata wakikutana nazo, mtu anamuona Uncle Dullvani kila siku anakuja pale. Hata akiona comment yake kule unafikiri atashtuka.
Nataka niulize pia ukaribu wenu pia wamewahi kuja kumtembelea mtoto, wanafanya hivyo mara ngapi?
Sana. Yeah, mara nyingi sana. Na maokoto nachukua sana ya mtoto.
Hivi kwenye zile tamthilia zetu mara nyingi tuna mtoto akikua akimuona Dullvani anavaa ule uhusika wa mwanamke, yeye atakuwa anaichukuliaje mtoto? Kwa sababu unajua kwa moja kati ya waigizaji ambao pia wamekuwa na comment tofauti nyingi sana kwa mashabiki wao ni pamoja na Dullvani. Labda pengine hii unaiwekaje clear?
Yani, yeah, I think hicho kitu hata jana tulikuwa tunaongea, tulikuwa live sijui, nikawa namwambia wewe mwenyewe unaichukuliaje, kwa sababu tusiende mbali, yeye mwenyewe anazichukuliaje? Of course ni comment mbaya na zinamchukiza, lakini honestly sisi watu wake wa karibu wote tunajua hayuko hivyo watu wanavyomdhania. Ni mtu straight na ni mtu ambaye ni mwanaume kamili, na ile tu ni part ya kujitafutia kipato. So mimi sioni shida, na hata watoto wangu sidhani kama wataona shida, ama watu wake wa karibu wote hatuoni kama ni tatizo.
Okay, sawa. Zungumza na mashabiki wako kuhusiana na product zako tumalize kabisa.
So mashabiki zangu, mimi napenda kuwaambia kwamba tuna products nyingi sana na ni nzuri ambazo ziko mjini na zinafanya vizuri. Tuna hizi nini? Actually brand ni Sterling. So wewe ukitaka kuingia, ingia tu ingia kwenye Sterling Tanzania and then utakutana na bidhaa nyingi na tofauti tofauti ambazo unaweza ukatumia. Kuna hand wash, kuna shower gel, ni bidhaa ambazo ni affordable. Yani ni bidhaa ambazo kila Mtanzania anaweza kuafford.
Hata yule mdada wa Mbagala anaweza kutumia.
Mbagala, sio wapi. Tuna sabuni sisi hii hapa ni shilingi 3,000 na ni sabuni ya maji. Lakini mtu akifikiria sabuni ya maji, mtu anaweza kumwambia kwamba hii sabuni ya maji nzuri hivyo 3,000, au mtu anaweza kusema nimenunua gharama. No.
Hii ni sabuni ya maji na shilingi 3,000. Hata watu wasikwambie eti ni gharama wala nini.
Baada ya Sabasaba naipata wapi?
Baada ya Sabasaba unaweza kupata kwenye maduka yote, yani duka la Mangi, ukitaka wale wanaotaka kwenda shoppers sijui wapi wanapata. Lakini vizuri sana mtu akija kwenye maonyesho kama haya, kwa sababu wanapata kwa punguzo la bei, nusu bei.
Kila la heri Nana.
Haya, sawa Roger, asante.